Mtawafuata Mayahudi na Manaswara shubiri kwa shubiri, dhiraa kwa dhiraa, hata wakaamua kufanya fashion kuingia katika shimo la yuru kwamba ndio njia ya kuwa ni fashion, na nyinyi mtafuata. Mtume akaulizwa ni nani hao? Akasema Mayahudi na Manaswara. Na leo wameafiki na wameweza kutupoteza kwa kuwa Waislamu leo hukata mikato tofauti tofauti, na mtu akaja katika msikiti akimwambia Mwenyezi Mungu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wewe ni Muislamu aina gani? Atastahi min Allah? Huoni haya wewe na Mola wako? Umefunga swala na hali ya kuwa nywele zako ziko sampuli sampuli. Ndo hali iliyobadilika ikatupelekea baada ya kukata kile ulichokikata, ikiwa ni chinja ya kiduku na nyingineo, kisha baadaye ukatafuta mavazi ambayo yaendana na yale. Leo utaona mtu amekata jinzi, amevaa jinzi imekatwa mistari mistari katika mapaja, kwenye magoti, kwenye makalio. Ni nini faida yake? Si mwanamke si mwanamume. Ni kwa sababu ya ile kwamba tumefuata Mayahudi kwa kukata nywele zetu, tukaona kuvaa kanzu haiendani na ile chinja, ni kuvaa nguo ambazo za kipuzi ambazo leo hatuzielewi, kumbe ni alama miongoni mwa alama za ushoga na uhawara na mengineo.